Wamama wapo, wanawake wapo, wababa tupo. Halmashauri ya Mbeya DC Bi Elika Yegela hoye!
Nataka Mbalizi mpya yenye afya, yenye mahusiano, yenye ushirikiano, yenye upendo. Mbalizi hiyo inachukua falsafa ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Halmashauri tutapokea Mwenge wa Uhuru mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tutapokelea Inyala tia miradi kadhaa. Tutaanza hospitali ya wilaya, tutakuwa na plant ya oxygen. Halmashauri inazalisha oxygen ya kutosha. Tunajua sasa hivi kuna baadhi ya magonjwa ya mfumo wa hewa, kwa hiyo tunazalisha oxygen na mwenge utapita. Tukitoka pale tunakwenda Imezu Sekondari. Tumejenga bwalo kubwa, wananchi wamechangia, halmashauri imechangia, serikali kuu imechangia. Baada ya hapo tutatoa majiko banifu kwa kutumia nishati safi kwa kaya maskini, wale walengwa wa TASAF. Mnajua kabisa Mheshimiwa Rais sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana kuhakikisha ya kwamba tunatumia nishati safi ili kutunza mazingira. Baada ya hapo tutakwenda kwenye maji. Wananchi wanahitaji maji na hasa Washamwengo. Tutazindua mradi pale. Tuomba wananchi wote mjitokeze mshiriki, kwa sababu leo hii jogging tunaifanya au route march kijeshi. Jeshi la polisi wanaita route march. Sisi wa Malila katika Zimbombo tunaita matembezi ya mshikamano. Nimeongea machache, lakini jogging hii au route march hii inaongelea juu ya falsafa ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Inatuhamasisha tujitokeze kupiga kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Tuchague viongozi watakaotufaa kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya tumejitokeza wote.
Jiunga katika klabu hii ili kutokomeza magonjwa yasiyoambukizwa, sukari, presha na mambo mengine. Kwa hiyo tupo hapa, mimi ni katibu, tupo wazee karibu 92 ambao tunahudhuria, lakini tulioandikishwa kabisa tuko 155. Sasa bahati mbaya wengine ni wale wazee ambao hawawezi kuamka kufika hapa uwanjani, lakini wanaohudhuria hapa ni 92.
Sisi hapa tulipo zoezi tumekomaa nalo, tunaruka.